Jina naitwa Nashpai Godwin Molel, ni mwanafunzi wa Mechanical Engineering Bachelor Level 8. Mbele yenu tuna mashine ambayo tumeidesign na kuifabricate. Mashine yetu ni hybrid nuts roasting machine na inafanya kazi ya kuroast nuts mbalimbali, jamii ya karanga mbalimbali. Inaweza ikakaanga karanga au korosho. Pia unaweza ukakaanga mbegu za maboga, mbegu za mchicha. Mashine hii pia ni hybrid au ni mashine mseto. Tunasema ni hybrid kwa sababu inaweza ikatumia energy sources mbili, ambao kuna unaweza ukatumia mfumo wa umeme au unaweza ukatumia mfumo wa gesi. Na kwa leo tuta demonstrate namna ya kukaanga karanga kwa kutumia electrical energy source. Kwanza utaanza kwa kuweka karanga zako katika drum. Ukishaziweka utakuja katika control box ambapo uta set temperature. Utabonyeza hizi button mbili, uta set temperature ambayo ukiweka nuts zako zitakuwa cooked at that temperature. Kwa hiyo ukisha set temperature uta set na muda. Tunajua kwamba karanga zinakaangwa within 40, 45 to 50 minutes zinakuwa tayari. After that utawasha mashine yako. Karanga zitakuwa zinapikwa kulingana na joto la drum. Kwa hiyo heater ambayo iko ndani ya hili drum kazi yake itakuwa ni kuheat hili drum ambalo tumeweka karanga ndani, na drum ndio itakuwa inakaanga karanga zetu. Ikifika ile temperature ambayo tumeset kwamba karanga zetu zitakuwa tayari, heater yetu itazima. Kwa hiyo kama muda bado utakuwa haujafika, karanga zetu zitakuwa zinaendelea kukaangwa kwa kutumia joto ambalo liko reserved kwenye drum. Ikifika ule muda ambao sasa tumeset kwamba karanga zetu zitakuwa tayari zimeshaiva, mashine yetu itazima automatically. Hii mashine ya kwanza ni cost effective, ni reliable na it's energy saving. Kwa hiyo it is beneficial kwa wakulima, yani kwenye agricultural sector nzima. Kwa hiyo itawa benefit wakulima au entrepreneurs na pia itawasaidia kwenye small scale industries. Itasaidia kwa namna gani? Hii mashine yetu inakaanga nuts mbalimbali. Kwa hiyo itawasaidia wale, tutachukulia mfano wale ambao wako kwenye food processing industries au wale ambao wanatengeneza nani unga wa lishe. Kwa hiyo watakuwa kwa mfano unga wa lishe unakuwa comprised na karanga, ufuta, mbegu za maboga, mbegu za mchicha. Kwa hiyo huyo mtu ambaye ana hii small scale industry atakuwa akikaanga hivyo vitu vyake, ataviprocess vitu vyake kutumia mashine hii. Kwa hiyo itakuwa inamuokolea muda, inamuokolea pia human resources na kadhalika.